Ambao hautakiwi sasa. Mwanamke na mwanamume wote ni kitu kimoja, wote ni sawa sawa katika utu. Katika utu wa mwanadamu, mwanamke na mwanamume ni sawa. Kaumbwa na Bi Adam, katika ubavu wa Adam kulia ndo katoka Bi Hawa. Kwa hivyo wote ni sawa sawa, ni kama sarafu ambayo ina pande mbili tofauti. Kimaumbile ni tofauti, ni mwanamume si mwanamke alivyo kimaumbile, lakini kiutu sote ni sawa sawa, hakuna tofauti. Na kwa upande wa dini, labda mwanamke ana haki ya kuchagua, kuchaguliwa. Walikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surati Mumtahina, sura ambayo juzu ya Kadisamia, ya ayuha nabii, kama Bwana Mtume, idha jaaka mu'minati, watakapokujia wanawake hawa, yubayina, akakuchagua wewe katika uongozi, fabayina, wakubalie. Kwa hiyo mwanamke ana haki ya kuchagua, ana haki ya kuchaguliwa. Na wanawake wametenda mengi au wamefanya mengi katika dini ambayo yanatakiwa yathaminiwe na wanaume na waone umuhimu wao wanawake katika dini. Tuje mfano wa nani? Mama Khadija ambaye mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mfanya biashara mzuri, alikuwa kiongozi mzuri, akimnasihi na kumuongoza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mengi sana. Tuje mke mwingine Bi Zainab bin Jahash, vile vile naye kwa mchapakazi mzuri. Tukija Asma binti Abubakar ndugu ya Bi Aisha, alikuwa yeye ndo mpeleka habari mkubwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwana habari mkubwa, habari zote za makafiri Makureishi wampanga dhidi ya Uislamu na Mtume Muhammad, yeye ndo wa mwanzo kuzipeleka na hakuchoka, japo aligunduliwa akagombwa na Abu Lahabi, wakamtaka aache tabia, lakini hakuacha kabisa, alijidhatiti na akaendelea. Wanawake mnaweza, ninaamini hivyo. Sasa tuliwashukuru TAMWA wenzetu wa chama cha waandishi wa habari hawa kwamba wanatutaka tuibue vipaji vyetu kina mama tulivyo navyo, tuondoshe tofauti zetu, baina sisi wenyewe kwa wenyewe, tuwape support wanawake wenzetu ili waweze kuinuka juu na kuweza kuongoza. Mwanamke tunamtaka sasa katika kazi za utawala, na dini haikukataza hilo. Muhimu apate idhini ya mumewe. Tumeona hapo, apate idhini ya mumewe, kisha idhiniwa na mumewe basi kama adabu. Na sisi wanaume basi tuwe tayari kuwa support, kuwasaidia wanawake ili waweze kuendelea katika mambo ya uongozi.